Tuvuke hadi ukanda wa Pwani ambapo mashirika ya kutetea haki za binadamu katika kaunti ya Mombasa yametoa wito kwa afisi ya mkurugenzi wa mashtaka ya umma kutathmini kwa makini kesi zinazowasilishwa mahakamani kuhakikisha kwamba ni zile zinazostahili pekee zinashughulikiwa. Makundi hayo yanasema kufanya hivyo kutapunguza mrundiko wa kesi mahakamani na matumizi mabaya ya rasilimali. Wakiongea kufuatia kuachiliwa huru kwa washukiwa 14 waliokamatwa wakati wa maandamano ya kupinga matokeo ya uchaguzi mkuu uliopita, viongozi wa makundi hayo wakiongozwa na Zedekiah Adika walihimiza mahakama kuwa na utaratibu madhubuti wa kudumisha kesi mahakamani. Adika alisema kesi zisizokuwa na ushahidi wa kutosha husababisha mrundiko na kuzipotezea mahakama muda mwingi, mbali na kugharimu kiasi kikubwa cha pesa.
Of the prosecutor in Mombasa, they should act to sieve what is relevant to the court that does not take court's time and what should not fall, what should fall in court that will save court's time and will add value to resources that we pay through our taxes to the state. So it is therefore important that the prosecution process in Mombasa reach a level where the rule of law is maintained. Some of these people slept in remand for some time before they got their bail terms, and we think that is an abuse of process that must not be repeated.
Leo hao waliachiliwa na koti na hakuna hata process iliendelea pale kotini, hakuna trial, haikwenda fully. Na hii inaonekana kuwa watu wanatumia koti vibaya. Hususan DPP lazima pia amakinike na kazi yake. DPP ndio ana prefer charges na yeye ana please polisi tu na kudump watu kotini. Hii ni kutumia resources za nchi vibaya, hii ni kuumiza watu na hii ni kughadhabisha watu, na hatutakubali sisi kama watetezi wa haki za kibinadamu masuala haya polisi kutumika na DPP kutumika ofisi zao kuumiza watu ambao wamejitoa kisheria kufanya maandamano ambapo ni haki yao ya kikatiba.
Baadhi ya